Waheshimiwa waandishi wa habari, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na mapenzi yake kuweza kutukutanisha hapa leo katika ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mloo, na vile vile nianze nitangulie kuwashukuru waheshimiwa waandishi kwa kuweza kuitikia wito wetu pale tulipowahitaji, tukitumaini kwamba haya tutakayoyazungumza mtauhabarisha umma kwamba nini wazee wa Chama cha Wananchi CUF wanasema. Na hii ni taarifa kwa umma, tamko la Jumuiya ya Wazee Chama cha Wananchi juu ya maneno yanayozagaa kwa kusema Seif Sharif Hamad kaimaliza CUF, hususan upande wa Zanzibar. Ndugu wanahabari, karibu kwenye ukumbi wa Shabani Hamisi Mloo ambapo Jumuiya ya Wazee CUF Chama cha Wananchi inaongea na umma wa Tanzania kupitia kwenu. Tarehe 21 mwezi wa kwanza 2021, Jumuiya ya Wazee ilifanya kikao chake cha sekretarieti cha kawaida, na miongoni mwa yaliyojadiliwa ni pamoja na hali ya kisiasa ya Zanzibar na vuguvugu la kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Watanzania wote tunafahamu janga kubwa linalotukabili Watanzania na nchi nyingi za Afrika, kutokuwa na tume huru za uchaguzi, kutokuwa na katiba ambazo ziko mwafaka kuruhusu demokrasi, na matokeo yake ni matatizo na machafuko katika nchi mbalimbali katika Afrika yetu. Jumuiya inasikitishwa na kusema kwamba maneno yanayosambazwa kwa kupitia kasi ya mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa imegubikwa na upotoshwaji mkubwa kwa lengo la kuwakatisha tamaa wanachama walio mbali na Zanzibar na ambao hawajui ukweli kuhusu Zanzibar, na kwa upande mwingine kuwadanganya watawala kwa maslahi yao binafsi kuwa CUF imekwisha. Jumuiya ya Wazee inakanusha dhana iliyopo na inayozidi kusambaa katika jamii kuwa eti Maalim Seif Sharif Hamad ameisambaratisha na kuimaliza CUF hususan upande wa Zanzibar. Huo ni uzushi na ni uvumi usio na maana, kwani hakuna asiyemjua kuwa Maalim Seif Sharif Hamad ni mwongo, tena muongo wa kupindukia. Nadhani katika karne hii nafikia hata karne nyingi, kwa uelewa wetu sisi wazee wa CUF, hapajatokea kiongozi mwanasiasa muongo kama Seif Sharif Hamad. Mimi naweza kusema ni kiongozi anayeshikilia rekodi ya uongo, labda anazidiwa na Firauni tu ambaye amejiita Mungu. Na kwa namna nyingine, kwa ubingwa wake wa uongo anadhihirisha kuwa bado ni wakala tu wa CCM ambaye anatumika kuyumbisha upinzani, ambaye na yeye amejipatika katika upinzani. Mengi sisi tumeyaona katika chama chetu cha Wananchi CUF, usumbufu mwingi ameuleta, matatizo mengi ameyaleta, lakini sisi kwa sababu ni watu wa subira tumekuwa tukifanya subira mpaka hapo ilipofika wakati tulipoona sasa tumechoshwa, tulimfukuza katika chama chetu cha Wananchi CUF, na si kama wanavyodai baadhi ya watu kwamba ameondoka CUF. Hakuondoka, tulimfukuza. Jumuiya inakumbusha alivyowaambia Wazanzibari kwamba wakati wowote ataapishwa kuwa rais wa Zanzibar. Hadi leo kaingia kwenye mtego wa udalali wa CCM, kanasa na bado hajaapishwa, na sidhani kuwa ataapishwa tena. Na kwa kutokuwa na haya ambako amejaliwa nako na kutokuwa na aibu, hata radhi alishindwa kuwaomba Wazanzibari kwa kuwakosea. Hatukutarajia Maneno yale ambayo alikuwa anawaambia Wazanzibari kwa miaka yote mitano toka 2015 kwamba yeye ataapishwa, ataapishwa, ataapishwa mpaka tunaingia kwenye uchaguzi wa 2020, bado alikuwa anawadanganya watu kwamba ataapishwa kwa uongo ambao uliokuwa dhahiri. Basi alipashwa angalau kama angekuwa na haya kuwaomba radhi Wazanzibari kwamba nimewakosea kwa kuwadanganya, lakini hilo hajalifanya. Baadaye anachekelea ving'ola tu alivyokuwa. Maalim Seif Sharif Hamad anajitoa fahamu na kusahau kuwa CUF ni muungano wa kama huru chini ya mpendwa wetu marehemu Mzee Shabani Hamisi Mloo, na CCW yani chama cha wananchi ikiwa chini ya mpendwa wetu hayati Mzee James Kabalo Mapalala. Wakati vinakubaliana kuwa chama kimoja, Maalim Seif alikuwa jela na alipotoka alikaribishwa. Hivyo hata misingi ya kuanzisha chama hiki alifanya kuambiwa tu, maana angekuwa anaujua msingi wake asingekurupuka na kudai serikali ya mkataba, kwa sababu sio mipango yetu, sio sera yetu ya CUF. CUF haikuwa na sera ya serikali ya mkataba. CUF ilikuwa na sera ya serikali tatu, na huo nao ulikuwa ni msingi mkubwa wa kutokubaliana baina ya Maalim Seif na Profesa Ibrahim Lipumba. Walitafiana tena kwa wazi na waandishi, nadhani mtayo kumbukumbu, wakati mnahoji viongozi, alipohojiwa Seif, Seif anasema tunataka serikali ya mkataba. Alipohojiwa profesa akasema msimamo wa CUF ni serikali tatu. Kwa hiyo utaona ni mtu ambaye hana msimamo. Na bahati mbaya zaidi hata hivi vyama vyenyewe kama Huru na CCW, ye hakuwa miongoni mwa walioanzisha vyama hivyo, kwamba labda ana historia japo kidogo ya kama Huru ambaye ilikuwa iko upande kule wa Zanzibar. Hakuwepo pia wakati inaundwa kama Huru, yeye yuko jela. Kwa hiyo hii sifa anayopewa au anayojigamba kuwa nayo, kwa yeye ni mtu mashuhuri sana katika CUF, sio sifa yake. Na hata hao waliokuwa na sifa halisi ya hii hawakufanya hivyo. Mzee James Mapalala, Mzee Shabani Hamisi Mloo na wachache waliobaki kama kina Musa Haji Kombo bado hawajatembea kifua mbele wakiifanya kwamba CUF mali yao kama alivyokuwa anajaribu yeye kuifanya. Hivyo tabia yake ya kujigamba na kujimwambafai iliyoambatana na ubinafsi uliopitiliza, hakuna atakayeshangaa kwa lolote atakalosema Maalim Seif. Seif anaweza kusema lolote, kwamba Mungu amemjalia hana haya. Mwanadamu, na hasa ukishafika umri wa miaka 60 kwenda mbele, wewe unatakiwa uwe kioo katika jamii, uwe unakataza mabaya, unaelekeza mema. Lakini Seif kwa muda wote amekuwa anaelekeza mabaya tu. Unasema uongo ulio wazi, wewe unaapishwa, naapishwa kesho, naapishwa kesho kutwa. Why? Kwa nini usema uongo? Kwa hiyo mwangalie type ya mtu kama huyo, yani hata sifa ya uongozi hanayo. Maalim Seif ameamua kuwasaliti Wazanzibari kwa maslahi yake ya kupenda penda sana na sifa na ving'ora, huku mamia wamepoteza maisha yao, wengine hivi sasa ni vilema, wajane na wengine ni mayatima. Huu kusema kweli kwa umri wake ni msiba mkubwa, tena mkubwa sana. Hakuna asiyefahamu tabia yake, hakutothamini wenzie, hasa pale anapomwona mtu ana uwezo wa kumshinda, kumpangia mikakati ya kumng'oa na kumsambaratisha, lakini alishindwa kumfanyia hivyo Professor Fulbright Visiting Professor Alhaji Ibrahim Haruna Lipumba. Watu wengine wanamuita the big brain, mtu mwenye mtazamo wa mbali, na wale wote waliomtukana sasa hivi wanahuzunika. Jacob alijigamba, aliyekuwa meya wa Ubungo, kwamba ataomba halmashauri kuu ya Chadema impe shilingi milioni 100 ili apate kumsambaratisha Profesa. Saidi Kubenea naye alisema anakuja kumtoa. Tazama walivyopigwa laana. Saidi Kubenea sasa hivi hata Chadema yenyewe hayupo, Yupo mtu anayepayuka payuka, na hapa katikati kama mnakumbuka alikuwa na skendo, machozi yaliloka. Mwanamume wewe shujaa unatoa machozi vipi? Hiyo ndio laana ya kumdhalilisha mtu ambaye hastahili kudhalilishwa. Profesa ni mtu mkweli na ni mwadilifu, ni mtu mwenye kuwapenda kweli wa Tanzania na kuipenda Tanzania, na sina haja ya kueleza sana sifa zake, nyinyi wote mnajua. Angekuwa ni mtu wa tamaa na kupenda ukubwa na kupenda starehe, Profesa hapa anaweza kwenda kuishi nchi yote katika dunia hii. Akaomba uraia akiwa nyumbani kwake kule Kilongawima kwa simu, tunaomba uraia wa Marekani, passport ingepelekwa na balozi pale. Lakini huyu ni mzalendo, anaona anacho cha kuwafanyia Watanzania. Bahati mbaya sana Watanzania wanazuiliwa kupata fursa yao, kutumia matunda ya kile ambacho kimepatikana au kingepatikana kupitia Profesa. CUF Zanzibar haitiona hivyo hivyo kama ilivyo, hatothubutu wala hana uobavu wa kuimaliza, kwani chama ni wanachama na ushahidi tunao, wabunge wawili tunao, kwani yeye ana wangapi? Asiudanganye umma kama alivyozoea kuwadanganya Wazanzibari kuwa ataapishwa leo, ataapishwa kesho kuwa rais wa Zanzibar. Hadi leo sijui atakuwa lini rais wa Zanzibar. Sasa hivi amekuwa makamu wa rais kama zawadi, baada ya kumtime na kumjua kwamba huyu ni mpenda makubwa, mpenda ving'ola, ili kuondoa usumbufu akaona wampe naye angalau aje mwamba fai kidogo, kupunguza bughudha katika jamii. Maanake mambo mengine ni tekniki tu, na kama mnavyojua CCM si chama cha kisiasa kama tulivyo sisi, kile ni chama kinachoendeshwa na usalama wa taifa. Kwa hiyo akaona timing yake huyu, msitupe tabu bure, mpeni tonge huyo. Kama mbwa, unajua unapotaka kwenda kuiba unamtupia mbwa nyama, anashughulika na nyama, wewe unaiba unaondoka. Ndio Seif alivyo. Kwa hiyo sisi hatusumbui. He is not even a capital to us. He is nothing to CUF. Watu wasijidanganye na wasiwadanganye watu wengine kwamba eti Seif ni mtu muhimu. Angekuwa muhimu tungemfukuza. Aliye muhimu ni huyu Profesa Ibrahim Lipumba ambaye sisi tulimfuata. Anafanya mambo kinyume cha utaratibu, anaweka urafiki na anachukua amri kwenye viongozi, kwenye vitu au vyama vingine. Why should I stay with him? Akasema let me step down. Sisi tulitafakari kwa kina, tukaona no way out, lazima tumrudishe. Tumemrudisha, lakini hajajidai, hana kashfa, ni mtu msikivu, muungwana, anajali watu. Na kama mtakumbuka wakati mauaji ya 2001 Seif kakimbilia Ulaya kwenda kula bata, Profesa keshaumizwa mkono, ametoka rumande na POP, anakwenda kuwafariji watu. Huyo ndio kiongozi bwana. He's the person of the people, mtu anayejali watu. He is the person who is considerate to the mass. You cannot compare with Seif. Seif is just a hooligan like any other hooligan. Tulikuwa nampa heshima tu kwa sababu by mistake wazee kila mzee Shabani Hamisi Roho walikuwa baba sababu bwana mdogo hebu kaa, walidhani angebadilika. Matokeo yake akatana up. Kazi ya kwanza aliyofanya ni kujijenga na kuanza kuwasambaratisha wale wazee. Mzee James Mapalala, na bahati nzuri chama kilikuwa na watu waungwana. Mapalala was a very bright old man, mtu mmoja mwenye akili kubwa, hakutaka kusumbua, akambetray. Na Seif ana historia ya kubetray watu. Kwa wale wasiojua leo hii, hebu nendeni kwa familia ya marehemu mzee Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi ambaye alikuwa rais wa pili wa serikali ya Zanzibar. Kaulizeni alimfanyia nini? Huyu ni msaliti aliyokubuhu, msaliti aliyobobea. Waandishi, sijui kama mtakuwa wa kweli kusema haya. Mimi nasema msemeni haya, msiwe na wasiwasi. Tajibu mimi hoja nazo, ukweli nao na ushahidi upo. Ni msaliti aliyobobea, kasaliti kila mahala. Aliwasaliti mpaka Wazanzibari, aliyesababisha mpasuko wa Zanzibar. Kama mnakumbuka, Wazanzibari walikuwa hata kuzikana hawazikani kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Au mmesahau Watanzania? Mmesahau? Ilifika mahala hata mtu ana muhogo anauza, lakini akija chama kingine anasema mimi siuzi. Hii kazi alifanya Seif.
Leo mtu anayemsifu Seif ni mtu hamjui Seif, aje tumueleze Seif ni nani na yukoje. Kwa hiyo jumuiya wazee inaunga mkono kwa dhati kwa msimamo uliotolewa na chama chini ya mwenyekiti wetu Fulbright Visiting Professor Alhaji Ibrahim Haruna Lipumba, the big brain, kwa kutamka wazi kuwa chama cha CUF kilihujumiwa. Tena tunasema haya beyond reasonable doubt. Tunasema haya tukiwa hatuna hata tone la shaka, na hata hao wanajua walichokifanya dhidi ya CUF. Ukilocate kwenye position ambayo sio yake, chama cha CUF kinaweza kuwa cha tatu au cha nne au cha tano katika nchi hii. Kuna chama gani chenye mtandao wa kisiasa kama CUF ukitoa CCM mwenyewe? Niambie ni chama gani? Chama ambacho kimejenga matawi, kimejenga kata, kimejenga wilaya. Tukisema leo tunaenda kukagua matawi tunayakuta. Hebu niambieni vyama vingine wako wapi kwenye matawi? Hiki ni chama cha watu, chama cha wananchi kama kinavyoitwa, na ni kweli chama cha wananchi. Na kwamba tunasema upinzani ulihujumiwa kwa ujumla, hapakuwa na uchaguzi kama alivyosema profesa, badala yake kulikuwa na uchafuzi, na ni kweli kulikuwa na uchafuzi, sio uchaguzi. Wamechafua sifa ya nchi, wamechafua sifa ya taifa hili, na wanaendelea kuchafua. Angalieni watu hawa walivyokuwa hawana ukweli na wanavyokuwa wanababaika. Mwenyezi Mungu amfiche mnafiki, kama tunavyozungumzia Seif leo. Mungu ameweka bayana kwamba yeye ni mnafiki. Yeye ndio alikuwa anamnadi profesa, anamtukana, anamdhalilisha mpaka akafanya mazingira kwamba hata wa Ngulubange wanamtukana profesa. Hivi Halima Mdee kumtukana profesa? Mtu ambaye anamzaa tu kama mtoto wake. Mnyika ni wa kumtukana profesa. Huyu bouncer Jacob wa kumtukana profesa, mtu ambaye hata shule ya kwenda. Haya yote ni maandalizi ya Seif kusababisha profesa atukanwe, adhalilishwe, avunjiwe heshima. Lakini profesa hakujibu, tunajibu sisi. Profesa ni mtu mwenye haya, ni mtu mwenye nidhamu ya juu, lakini anasahau wakati fulani nidhamu tunawekaga pembeni kidogo ili kucheza na wakati. Hata mpira unapochezwa ukiona kiatu kimeanza upige danadana tena, na ndio tulipofikia sasa. Lakini hii nchi yetu wote tunalazimika kusema, kwa sababu amani ya nchi hii ni yetu, inatuhusu wote. Usalama wa nchi hii unatuhusu sisi wote. Ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha nchi inakuwa salama. Ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa na amani. Na amani ina misingi yake. Msingi mkubwa wa amani ni haki. Unapovunja haki, usitegemee amani, japokuwa utakuwa na utulivu. Watu lazima muangalie tofauti ya utulivu na amani, lazima muijue. Kuna utulivu unaotokana na amani ya kweli na kuna utulivu unaotokana na nguvu ya dola. Kwa nini tutumie nguvu kubwa kuweka amani, kuweka utulivu? Kumbe tungeweza kufanya haki na utulivu ukapatikana na kila mmoja akaishi kwa furaha na amani katika nchi yake. Hawa wenzetu nadhani wamejimilikisha uhuru wa nchi hii. Sasa huu uhuru si miliki ya mtu au kikundi fulani cha watu. Uhuru wa nchi hii ni wetu sote. Wazee wetu walipigania uhuru wa kumwondoa Mwingereza kwa kuamini kwamba Watanzania wote tutaishi kwa kushirikiana, kupendana, kusaidiana, kuhurumiana. Tukajenga mustakabali wa taifa letu kwa pamoja. Wenzetu wameamua kufanya uhuru huu kama ni mali yao binafsi na kufanya lolote walitakalo. Sisi lazima tuseme hapana. Kama wamejisahau tunawakumbusha, kwa sababu hata bila Mwenyezi Mungu na sisi wote tutaulizwa, yakati haya yanaharibika, nyinyi mlikuwa wapi? Tunasema kwa sababu tuna uchungu wa nchi yetu, tunaipenda nchi yetu na tunapenda amani katika nchi yetu. Lakini uwepo amani ya kweli, sio hii wengine mpaka leo wanalala vichakani kwa kuogopa dola.
Tunasema Tume Huru ya Uchaguzi na katiba iliyopo ndio imetufikisha hapa tulipo. Kwa kukosekana Tume Huru ya Uchaguzi na kuwepo katiba ambayo si rafiki kuweka demokrasia, ndio iliyotufikisha mahali hapa. Leo tumekosa amani, wenzetu wengine mpaka sasa tunavyosema wako vichakani katika nchi yao wenyewe. Tutakimbilia wapi? Kongo ndio hiyo mnaisikia. Mtanzania gani atakuwa na amani ukimwambia aende kaishi Burundi leo hii? Hata kama tunasema kuwa na utulivu kule Burundi, yuko Mtanzania wa kawaida anaweza kukubali kwamba ukamwambia aende kaishi Burundi au Rwanda? Uganda ndio hiyo. Mmesikia aliyofanyika huko na anaendelea kufanyika huko. Bobi Wine kazungukwa, majeshi yamemzunguka nyumbani kwake, watu wake wamenyanyaswa, wameteswa, tumeona kwenye mitandao ya kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa inaokona ni sehemu sio rafiki tena kuishi. Na kwa misingi hii tunakokwenda tunaihatarisha nchi yetu, kwa sababu tunategemea mojawapo ya sehemu ya uchumi wetu ni utalii. Kwa hiyo hili likishakuwa proved beyond doubt kwamba hali inazidi kuwa mbaya, maana yake nini? Tunapoteza sehemu ya uchumi wetu, hata uwekezaji utapungua. Watu hawataki vurugu, na Tanzania hatukuzoea vurugu, tumezoea kukaa kwa amani, kwa upendo na kila kitu. Kwa nini tunafika hapa tulipofika? Jumuiya inalaani kwa nguvu zote vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu vilivyotokea mahali pengi nchini wakati wa mchakato wa uchaguzi, lakini vilikuwa vya kikatili pia zaidi. Na hadi sasa wilayani Liwale pale ambapo mama aliuawa usiku akiwa nyumbani kwake na mumewe kukamatwa bila kosa lolote. Huu ni ukatili uliopindukia. Bila kusahau kijana aliyegongwa na nyoka huko Liwale katika kuwakimbia polisi, anakimbilia vichakani, kagongwa na nyoka akafa. Tunapoteza maisha ya Watanzania bila sababu. Na mind you my brothers, katika uchaguzi huu angalia effect ya dhulma. Dhulma huwa haichagui matokeo yake. Kule mpakani wa Zambia kule, wapi kule wanaita mpakani pale njia Tunduma, aliyeuawa ni kijana wa CCM. Baada ya vurugu kuzianzisha wenyewe CCM, vijana wa upinzani, tupa piga ni kupiga, piga ni kupiga, aliyeuawa kijana wa CCM, kijana mdogo tu. Kule Mara kule kijana wa CCM aliyeuawa yule, kijana mdogo tu. Sisi CUF tena ndio sijui nikwambie nini. Over 40 people have been killed. Zaidi ya watu 40. Sasa huu uchaguzi unaambatana na mauaji mpaka lini hali hii? Na hii ni experience ambayo tumenayo toka 95, 2000, 2005, 2010. Yaani ikitokea uchaguzi tayari watu wanakufa. Hata by election kule Igunga nakumbuka kulikuwa na by election. Alipotea kijana wakwenda kumkuta kwenye msitu, maskini ya Mungu, yule kijana wa Manzese. Sasa jamani, Tanzania hii. Halafu mnajidai kwamba nchi huru na inatumia haki na amani. Bwana, hivi tunamdanganya nani? We are cheating ourselves. Unajidanganyaje? Hali yetu tunaipeleka pabaya, tupo pabaya, na kama tusiposema tuka counter check hii, tuka reverse ili turudi kwenye amani ya ukweli, itakuwa ni mtihani mkubwa sana. Tusidanganye na tusidanganye watu kwamba tuko vizuri. Hapana. Sisi kama wazee hatuna fursa hiyo. Tumenyamaza kimya kwa muda, tukaona matokeo yale ya uchaguzi, tukasema tuone baada ya uchaguzi kutakuwa nini, na ndio haya yanaendelea kutokea sasa. Kwa hiyo tunakwenda wapi? Where are we leading our country to? Nchi yetu tunaipeleka wapi? Tunajenga matatizo. Kwa maana hiyo, haya mambo msako unaoendelea mpaka sasa hivi kule Liwale na sehemu nyingine, bila shaka hapo Liwale, kwa sababu kuna watu wepesi wa kutoa taarifa. Haiwezekani kwamba mambo haya yako Liwale tu, bali kuna maeneo mengi yana hali kama hii, jambo ambalo kwa nini tunaliruhusu litokee. Mwisho, jumuiya ya wazee inasema ipo tayari kuanzia sasa kupambana ili kuhakikisha chama kinapata stahiki zake popote na kwa yoyote bila kujali vitisho vyovyote vitakavyojitokeza. Na tunasisitiza Kwa kuwa dunia hii ni yetu, nchi hii ni yetu wote, na dunia hii pia ni yetu wote, lakini kuna mwenye dunia yake ambaye ni Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, Mola muumba na mlezi wa viumbe vyote. Sisi tutaendelea kumshtakia Mwenyezi Mungu. Swala la kumwachia Mungu sasa tumeacha. Tulimwachia Mungu 95, tulimwachia Mungu 2000, tukamwachia Mungu 2005, tukamwachia Mungu 2010, tukamwachia Mungu 2015. Lakini Mungu si anatakiwa uambiwe? Sasa tunamwambia Mungu. Je, Mungu haya yanayotokea ni halali? Sasa tunamlilia Mungu. Seriously, and we are not joking. At any cost, sisi tutamlilia Mungu na tutaendelea kuhamasisha watu wa Tanzania wote, wazee, vijana, kina mama, tumlilie Mungu kumshtakia dhulma hii itakwisha lini? Tunataka Mungu aingilie kati, kwa sababu sisi hatukuzoea pilika pilika. Hakuna mtu ataorganize watu kwenda polini kwenda kunoa mapanga kufanya mafunzo ya kijeshi. Hatuna kazi jambo hilo, kwa sababu ni mambo tusiyotaka sisi. Kwa hiyo tutamshtakia Mwenyezi Mungu, tutaendelea kumlilia Mwenyezi Mungu na tuna hakika atatoa majibu. Na yule aliyotukebehi kutokana na kauli ya profesa aliyesema tufunge na tumlembe Mungu, akakebea akasema anayeona kwamba hakutendewa haki aende mahakamani. Mahakamani iende yeye, sisi hatuhitaji kwenda mahakamani. Sisi tunaona mahakama Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko mahakama yoyote, kwa sababu ndio mahakama tunayoiamini itatutendea haki na itatuajibu haki. Baada ya kusema haya, nasema haki sawa na furaha kwa wote. Narejea kuwashukuru sana waandishi wa habari.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.